Sasa hili jambo lilikuwa limepangwa na hawa wataalamu, maana wao ni matajiri, wana masurufu ya kutosha, wanaweza kujiandaa kwenye mazingira yoyote. Lakini mtume wakati huo bado ni mchanga, kama ni dola, dola yake changa. Kwa hiyo kulikuwa kunakosekana vitu muhimu ambavyo vinahitajika, kama hayo masurufu yanayoambiwa. Jeshi halikuwa na silaha, sio wengi waliokuwa na training, mafunzo ya kijeshi. Kila aina ya udhaifu kwa Waislamu ilikuwepo. Sasa mazingira haya ya jua kali, na kwa Waarabu kwa wao ni wakati wa mavuno, tende zao zishakuwa tayari zivunwe, zinapukutika sasa mitini, joto jingi. Ndipo ambapo Allah alitoa agizo kwa kupitia mtume wake wawafuate Warumi huko waliko, wasiwasubiri waje wavamie Madina. Mara nyingi mtume alikuwa anapenda adui yake akapigane naye mbali, maana adui ukimwacha aje karibu ya mji wako, akishalishinda jeshi lako anavamia mji, atadhuru wanawake, ataharibu na kuiba mali, atawasumbua vikongwe, atafanya kila analotaka. Kafiri huwa hana mipaka. Kwa hiyo mtume alikuwa mara nyingi ndo huwafuata mbali, wapambane wapiganaji tu, wakishindwa wanajua tumeshindwa, wanarudi wameshindwa. Wakishinda wamejijengea heshima na hilo eneo linakuwa liko chini yao. Ndo hikma yake. Kwa hiyo Omar anasema kharajna ma rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, tulitoka na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama ila Tabuk, kwenda Tabuk, fi qaidhin shadidin, wakati wa jua kali mno, joto vibaya mno. Fanazalna manzilan, tukasimama sehemu, yani kama wanaweka kambi ya kupumzika. Asabna fihi atashun, hapo tulipoweka kambi ya kupumzika tukapatwa na kiu sana, maji pia ya kunywa hatuna. Hata dhananna, mpaka tukadhania, anna riqabana satanqati, kiu ilivyokuwa imetusonga tulidhania kama shingo zetu zitakatika zenyewe, koo kavu imekauka. Hata ukisema umwite mwenzako aliyoko mbali, sauti inaganda, inanasa, koo halina mate, limekauka, joto kali. Hata inna rajula la yanharu albaira fayasiru fasharithahu fayashribahu, mpaka mtu anakamua kinyesi cha ngamia wake, ngamia kanya, mavi yale mabichi mabichi, watu wakawa wanayafanyia filtration, yanakamuliwa kiasi yale maji maji yaliyomo mle yatoke, halafu yanakuwa filtered kama ni kwa mchanga na kitambaa, yanapatikana maji kidogo, watu wanakunywa. Shida ilikuwa. Faqala Abu Bakrin, akasema Abu Bakari Siddiq, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, inna Allaha qad audaka fi duai, hakika Allah Mola wako amekuahidi ukimwomba anakujibu. Kwa hakika hapa panahitajika dua. Tushasubiri vya kutosha, lakini mazingira unayaona. Mola wako amekuahidi ukimuomba anakujibu. Audaka fi duai khairan fad'u lana, Mola wako amekuahidi ukimuomba ya kheri anakupa. Kwa hiyo tuombee hapa kwa Allah, hali imekuwa ngumu. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuhibbu dhalik? Mtume kaombwa na Abubakari aombe dua, Allah afanye wepesi kidogo. Na Mtume akamuuliza Abubakari, atuhibbu dhalik, we unapenda hivyo nimuombe Allah? Qala naam, akasema he, hali si inaonekana hapa, muombe bwana, we na sie tofauti, sie hata tukiomba kuomba kwetu tofauti na kuomba kwako wewe, muombe bwana. Farafaa yadaihi, Mtume akanyanyua mikono yake, Falam yarji'uhuma, hakuirejesha chini, yani kaibakisha juu, hata sakabati samau, mpaka juu kukafinga, wanasema watu, kukafanyika wingu. Famalau ma ma'ahum, ikanyesha mvua, wakajaza vyombo vyao viriba walivyokuwa navyo, maji ya kutosha, wakaoga, wakanywa, wakaweka kwenye vyombo. Farajana nanzuru, tukarudi kuangalia, falam najidha, kile kiwingu hatukukikuta tena. Jawazati al-askar. Farajana nanzuru falam najidha jawazati al-askar, tukazunguka eneo lililokuwa karibu nasi, tukaona lile wingu halikuwa la eneo kubwa, ni lile lile eneo letu la kambi tu. Allah ndo kaleta wingu, mvua ya kutosha ikanyesha, tukapata maji mengi, tukatumia na mengine tukaweka kwenye vyombo vyetu hakiba. Kwa hiyo hali ilikuwa ngumu. Inasimuliwa kwamba mtu anapasua koko, anapasua tende moja ile, anagawana na mwenzake, na hata hiyo ya kupasua tende moja watu wawili ikaisha, ikawa tende moja ananyonya tu mtu, haitafuni, haichakui, ananyonya apate ule utamu utamu, anafyonza alafu anywe na maji. Ile tende anampa mwenzake naye afyonze, akesha anywe na maji. Anachukua mwingine afyonze, anywe na maji. Chakula pia kiliwaishia. Uone mazingira yalikuwa ni magumu kweli, na wanakwenda kupambana na jeshi la taifa kubwa, jeshi lenye mafunzo, maandalizi, zana, chakula cha kutosha, pesa wanazo, wanaweza wakatafuta chochote wanachokitaka. Waislamu wenyewe walikuwa hali kama hii mbaya. Kwa hiyo ndio maana Allah akasema walifuatana na mtume wao fi saati al-usra, kwenye wakati mgumu, min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum, baada ya kukaribia kuteleza nyoyo za wengi miongoni mwao. Kuteleza maana yake hapo imani inaweza ikatoka. Sala, hivi kweli sisi ndo tuko pamoja na Mungu, na Mungu ndo anaweza kila kitu, anatuona lakini hivi tulivyo. Lakini Allah aliwahifadhi, hawakuteleza wakakufuru. Yani walifatana na mtume wao kwenye saa nzito, saa ngumu. Min ba'di ma kadat qulubuhum, min ba'di ma kadat qulubu ba'dihim, baada ya kukaribia nyoyo za baadhi yao, tamilu anil haqi, zikatae haki, ziichukie haki, watartab, na ziingie katika raib, shaka. Hivi kweli Mungu yupo? Ndo kweli Mungu wa Muhammad ana uwezo wa kila kitu, lakini hapa tulipo anatuona? Watu walikuwa wanajiuliza masuala mengi kama hivyo. Kwa hiyo walikaribia kwa kule kudhania dhania kwao waingie kubaya, wamdhanie Allah vibaya. Lima nalahum min almashaqqati washidda, kwa sababu ya mashaka na shida iliyowakumba. Thumma taba alaihim, lakini Allah baadaye alikupokea toba zao, aliwasamehe. Wafaqahum lithibati ala alhaqi, Allah aliwawafikisha pamoja na mazingira magumu na nyoyo zao kuyumba, aliwathibitisha wakabaki kwenye haki, hawakukufuru wala hawakurtadi, bado imani yao ilikuwa iko sawa. Allah aliwahifadhia imani yao. Wataba alaihim lima nadimu, na alikubali toba zao pale walipojuta baadaye. La, kwa kweli tumemfikiria Allah vibaya, tumesema yasiyofaa, tumefikiria yasiyofaa. Walipojuta Allah akawapokelea toba zao akawasamehe. Innahu bihim raufur rahim, hakika ya Allah kwa viumbe wake ni mpole na mwenye huruma. Na hii ndio sababu Allah akawa anatuambia sisi watu tuliopo sasa na watakaokuja baadaye, am hasibtum an tadkhulul janna Au nyie ndo mnadhani mtaingia peponi tu kwa dezo bure bure tu? Huyu wa wapi? Wa Unguja, mpeleke. Walamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, wala hamjapewa mitihani migumu mfano wa ile waliopewa wenzenu kabla yenu. Wenzenu walitahiniwa wakafaulu mitihani, ndo wakastahiki walichostahiki. Nyie mwende tu peponi hivi hivi. Masathumul ba'sau, wenzenu yaliwapata mateso, waliteseka pamoja na imani yao kuwa nzuri, waliteseka, walipitia magumu. Wadharau, na walipatwa na madhara kwenye miili yao, maradhi na mambo mengine. Wazulzilu, na walitikiswa kiimani pamoja na imani yao. Allah aliwapiga kwenye imani akawatikisa, kuangalia wako sawa, hawa wako imara. Hata yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu, walitahiniwa na wakapitishwa kwenye mitihani migumu mpaka mtume na wale walioamini pamoja naye wakasema, mata nasrullah, hii nusra ya Allah ipo lini? Lini tutanusuriwa? Ala inna nasrallahi qaribun, eleweni nusra ya Allah iko karibu. Binadamu shida ya dakika 5 huiona kama ni miaka 100, lakini ikishamuondoka shida husahau kabisa, akarudi kwenye mambo yake aliyozoea ambayo Allah pia hayapendi. Wa idha adhaqna al-insana minna rahmatan min ba'di dharra'a massathu la yaqulanna dhahaba as-sayyi'atu anni innahu lafarihun fakhur. Mwanadamu tukimuonjesha shida kidogo, halafu tukamuondolea ile shida, kumwangalia, je, atatushukuru? Basi yeye hufurahi kupitiliza, akasema ile shari ishaniondoka, akabaki na fahari na gogi, akajivuna. Hashukuru shukurani inayoendelea kwa sababu kavushwa na shari akawekwa kwenye kheri. Anakuwa na batara baada ya kupata neema, akishaondoshewa shari alionayo. Sasa mitihani huja kwa watu kama Allah alivyosema, wayabluukum bisharri wal khairi fitnatan, Mola wenu ana utaratibu wa kukupeni mitihani ya kheri na ya shari. Mitihani ya kheri ni kwenye yale mambo mnayoyapenda, unapata cheo, pesa zinakuwa nyingi, unatumia unavyotaka. Hii ni mitihani, lakini ya kheri, na roho yako inapenda mitihani kama hiyo.